Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, don't miss this one. Don't miss this one, guys. I'm posting late hours because nimekuwa na shughuli kidogo watu wangu, but kumechemka mbaya tena zaidi. Nimeona tu lazima kufikia watu wangu. Guys, William Ruto, I told you the main reason William Ruto is donating millions of money in churches. I told you he is trying to look up the support of the churches. Na nilikuambia vizuri tena zaidi, and I want you to pay attention. Now William Ruto is begging Kenyans, is begging churches now. William Ruto ako Uasin Gishu, ana beg churches kwamba wakati ambapo Wakenya wananipiga vita, mu make sure munasimama na mimi. That's the reason why William Ruto amekuwa akidonate hizi 20 cash millions na anapeana kila kanisa saizi. So we want us just to uncover, and I want you to listen one by one. Tuangalie jinsi ambavyo Rigathi Gachagua pia ameweza kuwa denied kuzungumza pale, na kisha mchango ya Rigathi Gachagua pia imeweza kufanya nini? Kukataa kuannounsiwa. Number 3, utakuja kuangalia William Ruto ameweza kukomboa close allies wa Raila Amolo Odinga kutoka pale Nyanza waje Uasin Gishu County kutangazia watu ya kwamba SHA inafanya in front of the President of the Republic of Kenya pale Uasin Gishu. So I don't know how watu wanapeleka nchi ya Kenya vipi. CS wa Health alituambia vizuri akaconfirm SHA is not working. And now they are now saying SHA is working. Guys, you are going to be shocked in this video. First of all, guys, ensure me like video kama kawaida. I have been telling you that lazima nikukavie kila kitu. Nikukavie kila kitu, na nimekuwa nikikwambia kwamba hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetea saa hii ili ukaweze kuprosper. Siku ya leo wakati ambapo unaenda kulike hii video, acha Mungu aanze pia kutenda miujiza ndani ya maisha yako, biashara zako, kila kitu chako kianze kuprosper saizi ili uweze kufanikiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, kwa mioyo mikunjufu, ensure mna subscribe pale chini ili tuweze kuwa familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, tunaangalia jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alihudhuria church pale Nairobi, Anglican Church. Na wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anatambulishwa, crowd ili emerge na kelele na vishindo. Sikiza.
I want to recognize all our dignitaries and all our leaders who have come to be with us. And I will begin with the former Deputy President, Rigathi Gachagua is with us.
Ona watu wangu, and don't forget that Ole Sapit decided that hakutakuwahi kuwa na michango kuonekana, utakuwa unakuja na doo zako unazieka hapo polepole, kisha na majina yako, ili tusikuwe na vurugu hapa nchini Kenya. Because now Kenyans are angry because of donations, especially za Rais William Ruto. Because William Ruto, we believe, ndo ana control nchi ya Kenya, na doo ambazo William Ruto anazitoa pale ni ushuru za Wakenya. Sikiza.
We want to declare today that giving in the Anglican Church will not be announced. Just give as God directs you to give. For what we give to God, we don't have to tell human beings what we have given him. We ask now the teams that have been given opportunity to come forward. The rest will be giving in the tents and in the boxes that are designated. When the time comes for acknowledging all those who have come, we will do that. But also I want to give direction that from today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church. We will mention their names, they will wave their hands.
And if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches. May God bless you.
Unaona watu wangu? So ukiachana na hapo utakuja kuona kwamba William Ruto in Uasin Gishu County decided to use Raila Amolo Odinga's close allies, watu kama kina Senator AD, kuzungumza matope ambao pia unaendelea kukwaza Gen Zs na Wakenya kwa jumla hapa nchini Kenya. Sikiza.
Hiyo ndio maana katika nchi yetu tunatengeneza mashule, kwa sababu tunataka watoto wetu vichwa vyao vilishwe na wakuwe watu wazuri. Kitu cha pili ni mioyo ya watu. Huwezi lisha mwanadamu kichwa na uache moyo wake. Lazima tulishe moyo wa mwanadamu. Sasa hapo ndipo kanisa wanaingia, kwa sababu ile ya kwanza ya kulisha vichwa ni kazi ya walimu. Lakini kitu cha tatu, hauwezi lisha kichwa ya mwanadamu, ulishe moyo ya mwanadamu, alafu uache tumbo ya mwanadamu. Hiyo utakuwa na shida. The body is fed by the stomach. Na hiyo sasa ndio kazi ya mwanasiasa. Ndio maana tunakuwa na serikali. Ili serikali inalisha tumbo, itengeneze mwili ya mwanadamu. Pastors wanalisha mioyo, itengeneze soul ya mwanadamu ili akuwe mtu ambaye anaishi kwa usawa na kwa amani. Na ya mwisho ni walimu kutengeneza vichwa ya wanadamu. Ndiposa nawaambia leo kwamba we all need one another. The church needs the politicians. The politicians need the teachers. The teachers need the church so that we can have a complete human being among ourselves. Na mimi nataka kuambia ukweli. Unajua mimi huko tumetoka huko Nyanza nasemanga ukweli. When the politicians are being attacked kwamba wanatoa pesa kwa kanisa, the church is silent, despite the fact that we come and help build the church. Mimi leo nawaambia wana kanisa, wakati ambao tunapigwa kwamba tunatoa pesa kwa kanisa, tunawasaidia kama kanisa, pia nyinyi mtupiganie, kwa sababu we need all those three zikae pamoja. Ya mwisho, Baba Raila Amolo Odinga pamoja na President wetu William Samoei Ruto wameamua kufanya kazi nyingine ngumu sana, to connect, to unite all Kenyans. Wanaongea juu ya kitu ambacho tunaita usawa. Na nimeona kwamba hii mambo ya usawa ni kama nyinyi hamjaielewa vizuri. Hii mambo ya usawa inasema kwamba kuna Kenya hii ambayo ukienda Marsabit kwa leo, wamama wamebeba watoto wao miezi 9, na wakiwazaa watoto chini ya miaka 5, kama wamezaliwa watoto 10, 9 wanakufa. Lakini ukienda Nyeri, watoto 10, mmoja anakufa kwa sababu hakuna usawa. Hii usawa ambao Raila Amolo Odinga anazungumzia na rais wetu William Ruto inasema kwamba ukienda Mandera, lami Mandera yote kama county kuna lami kilomita 2.5. Na ukienda Nyeri, lami ambayo unapata Nyeri ni kilomita 788. Inamaanisha kwamba mtu ambaye ako Nyeri ana consume lami karibu 300 kuliko mtu ambaye ako Mandera. Hii ndio usawa William Ruto anaongea juu yake, na hii ndio usawa Raila Amolo anaongea juu yake. Leo ukikuja kwetu Nyanza, ukiangalia level 4 hospitals pale Nyanza, Nyanza yote ambayo iko na counties 6 mpaka ile Nyamira na Kisii, level 4 hospitals ziko 5 peke yake. Lakini ukienda Kiambu, level 4 hospital ni 44. Hapa iko usawa gani? Hii ndio usawa ambaye Raila Amolo Odinga na ndugu yake President Samoei Ruto wanaongea juu yake, kwamba ukienda palipopote hapa Kenya lazima maendeleo yawe sawa, lazima resources zifikie Wakuria, zifikie watu wa Turkana, zifikie Maragoli, zifikie Mkisii, Ili Kenya ikuwe Kenya moja. And I'm telling you as I finish, the business of building this country and making it one country will be a business for people who believe that Project Kenya is possible, not those who believe that Kenya must always be a country that only builds one region and a country that only serves a few individuals against all of us Kenyans. We are committed to the cause ambayo Baba Raila Amolo Odinga na cause ambayo William Samoei Ruto wametoa ili wa unite hii country, and us as younger generation, we have got all the responsibility to water, to nurture and to support that unity and the dream of making Kenya one Kenya.
Unaona watu wangu? And don't forget that Raila Odinga, unajua huyu jamaa Senator Eddie anasema ya kwamba ukabila, amezungumzia mambo ya ukabila kwamba ukiangalia pale Nyanza hatuna level 4 hospital, iko ngapi? Iko 5 ama huko ziko more than 10. Why? I want just to address saying that Raila Odinga wakati ambapo guys amekuwa akiingia kwa handshakes hizi zote, Raila Odinga mwenyewe ni mkabila. Raila Odinga ni mbinafsi. Wakati ambapo anaingia ndani ya serikali hakuna siku ameomba kufanyiwa kitu pale Nyanza, pale Bondo, mnifanyie hii, mnijengee hiyo hospitali hapa, hakuna siku. Raila Odinga kazi yake ni kuingiza kwa tumbo yake. Uniambie tu kwenye comment section wapo ushaiona Raila Amolo Odinga even ana donate do zake kwa zile poor families, kutoa usaidizi. Na kuna wakati guys, mchungaji alisema ya kwamba Raila Odinga akitaka kuwin AUC lazima atoe mali yake nusu, apeane maskini, watoto yatima. Lakini Raila Odinga hakusikia. That's why Raila Odinga alianguka nini? AUC. Na ilikuwa tu atoe pesa kidogo. Unaona watu wangu. So now mimi nakashifu kitendo cha Senator Edu kusema kwamba eti ukabila huko hapa nchini Kenya na imefanywa na watu wa Mount Kenya. But no guys, charity begins at home. Raila Odinga hajafanya chochote pale na Raila Odinga ndio ameingia ndani ya serikali. So what do you expect? Unaona watu wangu. So now don't forget there's another story is that William Ruto is telling us SHA is working. But now ukweli wa mambo ni kwamba SHA haifanyi. Sikiza venye wanajicommit mbele za residents wa Uasin Gishu County. Sikiza.
Tribalism in this country, equal opportunities will come. Everybody will have an equal opportunity to be who he wants to be in this country. Ndio mimi nafurahia sana ukabila ukiisha, kwa sababu sisi wa makabila madogo tutapata nafasi katika hii taifa la Kenya. Na niongeze niseme hivi, ndugu zangu, kuna watu wengi big traders, wale wafanya biashara ambao kwa miaka mingi sana walifaidika na maneno ya NHIF. NHIF haikufaidi wagonjwa, ilifaidi wana biashara. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa sababu ya ule ukora ambao ulikuwa katika NHIF. Kuna watu walipata pesa nyingi wakaweka kwa mfuko, wakafuga familia zao kwa sababu ya ukora ilikuwa ndani ya NHIF. Lakini William Ruto akaona hiyo ukora na akasema ukora tumalize, tumalize NHIF, tuanzishe kitu inaitwa SHA, kitu ambayo itasaidia mwananchi, Social Health Insurance, mwananchi wa chini afaidike. Lakini kwa sababu wanaona they have lost their business, wanapiga vita hii kitu ya SHA kila wakati wanasema hili, kila wakati wanasema hili. Lakini kuna mwananchi yule wa chini ambaye ana testimony, anasema mimi SHA imenilipia pesa hii, mimi SHA imeniokolea hapa. Ndio sababu wale ambao wamepoteza biashara kubwa kubwa wanasema sasa, unaona hii SHA haifanyi kazi, don't register. Mimi nawaambia nikiwa hapa, to register kwa SHA. To register kwa nini? Kwa SHA. Kama wewe huja register SHA, tafadhali jiandikishe, na kujiandikisha ni bure. Unajua utajua SHA ni muhimu kama ile siku umeenda hospitali na hauna pesa na hauja register, na mwenzako hapa ameregister analipiwa na wewe unabakia pale. And there are many Kenyans who today testify kwamba SHA imewasaidia. Hii ni programu ya serikali ambayo lazima tukae tuiunge mkono na tuhakikishe kwamba tumesonga mbele na hii maneno ya SHA, tumalize huu umaskini ambao unaletwa na magonjwa. Unajua magonjwa yanaleta umaskini.
Unakuwa mgonjwa, hauna pesa, ile kitu umesave kidogo unachukua unalipa hospitali. Ile shamba kidogo unakata unauza unalipa hospitali. Ile ng'ombe umeweka hapo unachukua unauza unalipa hospitali. Inaleta umaskini. Lakini tumesema never again will a Kenyan sell his cows or sell his goats or sell his land to pay for a medical bill that he has. Because we have a program that is a government program that is called SHA that will help Kenyans, those that are poor, those that are rich, those that have wealth, those that have nothing, they will be taken care of SHA because it is an intentional government program ambayo itasaidia wananchi. Nyinyi tutaregister kwa hii SHA ama mnasema tuachane nayo? Si tutaregister kwa hii program? Mimi nauliza kama NHIF hakuna na unasema hutaregister kwa SHA, sasa wewe utabakia na nini? Maana si NHIF hakuna, tulipitisha sheria tukaua hiyo NHIF, tumebakia na SHA. Wewe unasema hapana, mimi sitaregister na hakuna NHIF, ni nini itakuokoa? Si ndugu zangu, tu register kwa hii SHA, tuhakikishe kwamba hili jimbo hili la Uasin Gishu limekuwa nambari 1 katika registration, ili watu wasaidike. Ama nyinyi mtaaibisha hii kaunti ya Uasin Gishu? Si mtasimama imara turegister kwa hii SHA, watu wapate matibabu, waache kuuza ng'ombe kwa sababu ya ugonjwa, waache kuuza mashamba kwa sababu ya ugonjwa, ili serikali isimamie maneno ya matibabu ambayo tuko nayo kila wakati. Jambo la mwisho, mimi niongee hivi. Rais alipochukua uongozi, hatamu za uongozi, hii maneno ya CBC ilikuwa imeanza, and there was a lot of confusion. Watu hawakujua ni nini itafanyika. Wengine walikuwa wanasema tutoe CBC turudie ile ya zamani, lakini wakati ule wa Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha CBC. Somebody needed to come in the space where he was supposed to organize this CBC, this educational system. William Ruto akasimama akasema, I will fix this thing. And today we stand here and we say that we have fixed the education system in this country. Proudly. Na mimi nasimama hapa niseme this education system has been fixed. CBC iko hapo, JSS siku hizo ukitembea unaona wanafunzi wako na uniform mpya, ukiuliza anasema yeye ni JSS, yeye ni grade 8, yeye ni grade 9. Very soon tutakuwa na senior school. And we are getting ready slowly as a country. And as a government, we have set aside funds to make sure that CBC